Naitwa Ibahati Neema Niguga, ni mkazi wa hiki kijiji cha Kibaoni Kulasi. Wakati wa mvua hapa kwa kweli hili eneo halikanyagiki, matope mengi, maana udongo wake una hali ya kama mfinyanzi. Kwa hiyo unakamata tope jingi sana, hata usafiri unakuwa haupo na magari yanakuwa hayapiti kufika kule katikati ya mji. Ni kwamba magari sasa wengine yanapita tu njia kubwa kule, na usafiri watu sasa hasa wa huku kijijini katikati huku na kule milimani wanahangaika kwenda mpaka kule bondeni kule kwenye barabara kubwa. Hicho ndio kinatutia tatizo kubwa kwa kweli hapa. Kama unavyoona hili eneo mzima, barabara ina makorongo, maji yamevuta, udongo umekwenda, ndivyo ilivyo.
Labda unahisi kwamba ni uongozi ambao haupo makini na hii sehemu au inakuwaje?
Siwezi kusema ni uongozi kwamba haupo makini. Hali hii njia kama unavyojua, hii ni halmashauri ndio wanasimamia hii njia. Lakini sidhani halmashauri ni kwa nini wamenyamaza mpaka hata hii hali imekuwa hivi.
Okay, sasa wewe kama mkazi wa eneo hili na ndio ambao mnapata shida sana kwa hiki kipande cha kilomita 2, labda nini wito wako kwa serikali?
Mimi naomba serikali kwa kweli iwe inaangalia haya maeneo na kuona hasa hivi vipindi kwamba kipindi cha mvua wananchi wetu wanapata adha gani. Lakini kama serikali imenyamaza, wananchi wanapata shida, lakini serikali iko kimya. Sasa mimi naomba serikali ikae macho kuangalia maeneo kama vile wanavyoangalia hasa ile barabara kubwa inayosimamiwa na TANROADS. Kwa kweli hata wakati wa mvua unakuta eneo likiharibika, wako makini sana TANROADS kutengeneza. Lakini barabara hizi zetu za vijijini kama vile sisi hatuangaliwi sana.
Okay, majina yako?
Naitwa Ibahati Neema Niguga,
Mkazi wa wapi?
wa Kulasi Kibaoni.
Ndio. Mimi kwa majina ni Asha Salimu Karata. Nazungumzia kuhusu shule ya Kulasi Kibaoni. Shule hii ilijengwa mwaka 72. Kwa hiyo kuanzia hapo mpaka sasa wanafunzi madawati yamechakaa na walimu hawana pa kukaa. Wengi wanakaa Magoma kwa ajili ya uhaba wa nyumba. Na kwa hiyo tunakuomba Mama Samia uweze kutusaidia iwezekanavyo. Nyumba iliyokuwepo kulia kwako ndio hiyo jengo la nyumba ya walimu. Walimu wanaokaa hapo ni wawili tu, wote hawapo, wamehama kwenda kupanga sehemu nyingine. Kwa hiyo tunakuomba Mama Samia, asikia kilio chetu.
Okay, majina yako tena?
Jina langu ni Asha Salimu Karata.
Mkazi wa wapi?
Mkazi wa Kulasi Majengo.
Jimbo la
Kulasi kijijini. Wilaya ya Korogwe vijijini.
Jina naitwa Sofia Salimu, ni mkazi wa kijiji cha Kulasi Majengo, hii wilaya ya Korogwe. Kero yetu sisi bwana ni barabara. Barabara ni mbovu, barabara hii ya mitaa kutoka kijijini kwenda stendi. Kwa hiyo ina maana kwamba ukitoka na gari Korogwe ukija barabara kubwa unashushwa, unachukua pikipiki mpaka unakoenda kijijini shilingi 2000. Lakini tunashukuru wenzetu wa wanakulasi ambao Kulasi yetu na viunga vyake ndio ambao wamejitolea kwa nguvu zao wenyewe, wamenyima familia yao, wamechanga hela, wamekuja kutujazia vifusi. Lakini serikali ipo, si kwamba hawaoni na si kwamba hawajui, wanajua. Lakini mpaka dakika hii tunashukuru kwanza, yani kwanza natoa shukurani kwa wanakulasi wote na viunga vyake kwa ajili ya msaada, kuona huu msaada watu wanalipa, wanakuja na nauli alafu walipe tena nauli ya bodaboda ikiwa gari linafika mpaka kijijini. Hilo kwanza niwapongeze kwanza. Na naomba kama kuna ambao hawajajiunga kwenye hiyo Kulasi yetu basi waendelee kujiunga ili watu waendelee kutushika mkono. Hiyo ni kero ya kwanza. Kero ya pili ni maji. Mama alitamka kauli ya kwamba na nitamitua ndoo, lakini sisi bado tunahangaika na ndoo. Hatujajua kwamba hizi ndoo zitaishia lini. Kila siku maji ukiona yanatoka ni wakati wa mvua. Mvua zikikata basi sisi maji kwetu ni shida. Ndoo ukisema unanunua ndoo ni 500, maji yanatoka Songea Magoma. Tunaondoka hapa tunaenda Magoma, tunaenda kuminyana kule kugombea maji kwenye mto. Lakini unatoka asubuhi mpaka saa 12 ndo unarudi. Si kwamba serikali haipo. Lakini mama alisema viongozi tembeeni kwenye vijiji vyenu. Mama Samia hawezi kutoka Ikulu aje huku atutembelee. Wanaotaka kutupelekea kero ni viongozi kuanzia ngazi ya chini mpaka ngazi ya juu. Lakini mpaka sasa hivi sisi bado mama tunahangaika na ndoo.
Hatujajua hii ndio utatutua lini. Tumechimbiwa kisima, ni kisima jina mpaka leo hii hatujui kina faida gani. Tunateseka, kisima kipo kweli tumechimbiwa, lakini hakina faida yoyote. Kwa hiyo sisi kero yetu ni maji. Maji tunayapata hiki kipindi cha mvua. Mvua zikikata basi maji hamna. Kwa hiyo tunaomba mama, kama unasikia kilio cha sisi wa mama wenzako, tunaomba mama utusaidie. Lakini una kauli moja juzi uliitamka kwamba anayefanya vizuri mimi basi nitampa zawadi, ambaye anayefanya vibaya nitamchapa viboko. Kwa hiyo sisi tuna viboko kwa wale ambao hawatutendei haki. Na ninaongea hivi wasikie. Iwe ni diwani, iwe ni mbunge, iwe ni mwenyekiti, iwe ni nani. Tunazungumza kwa sababu tunaumia ni sisi, na wao ndio wanakuja kutubembeleza sisi tuwape kula. Alafu leo hii hawatutendei haki. Tutalilia wapi? Waandishi wa habari unawaona kwenye ma TV, sisi kwetu waandishi wa habari hamna. Mpaka ufae kumtafuta kama hivi waliotoka huko wamekuja huko wamefaa kuletwa, sio kwamba serikali ndio imetuletea mwandishi wa habari. Tumeletewa na wakereketwa wa Kulasi. Kwa hiyo tunaomba mama usikie kikilio. Tatu, vijana wanatakiwa tumeambiwa kwamba Ali Mayai ameambiwa akuze vipaji vya vijana, lakini huku kwetu vijana hawana vipaji vyovyote, wanacheza mpira lakini ni mpira hewa. Vifaa kwanza hawana, hawana elimu yoyote. Sasa wewe Ally Kamwe uliotumwa katende kazi uinue vipaji vya vijana, mbona hatutendei? Kwa nini? Kwa sababu si tuko huku, serikali haituoni. Kama ingekuwa inatuona serikali, basi wangeona hata hao vijana wanapopata shida. Tunaomba mama, uliowatuma kazi basi tunaomba watembelee paka vijijini, sio watembee kwenye rami. Tunataka waje paka huku vijijini wajue kero zetu. Na hata sasa hivi tunazungumza, lakini baadaye tutajajiwa kwamba kwa nini mmezungumza, sababu wamezoea kufunika kombe mwanaharamu apite. Kwa hiyo sisi tunaongea bwana, liwalo na liwe, ila mimi naongea ukweli kwamba sisi tunateseka, hatuna pa kupelekea kero zetu.
Jina lako tena?
Jina langu naitwa Sofia Salimu, mkazi wa kijiji cha Kulasi Majengo, jimbo la wilaya Korogwe vijijini, kata ya Mashewa.
Kazi, Anza jina.
Kwa majina naitwa Twaha Rashid Njuga, ni mkazi wa Kulasi Kibaoni. Kwa kweli barabara ya Kulasi Kibaoni, sisi tulikaa kikundi Dar es Salaam, tukaamua kuweka kikundi cha uhamasishaji wa maendeleo ya Kulasi. Kwa hiyo tuka organize vijana wachange kwa ajili ya kufikia barabara ya kutoka Kibaoni kwenda Kulasi, kwa sababu hii njia ni kero kiasi kwamba kukiwa na mjamzito ni shida, mkiwa na misiba mnashushia huko, mnabeba mpaka Kibaoni Kulasi Majengo. Kwa hiyo kwa sababu tumeona ni kero kubwa sana, ikabidi sasa tuwaorganize vijana wakafanya michango yao. Tumepanda michango kama takriban 700,000 hivi. Baada ya kupata 700,000 tukaamua kununua maroli ya vifusi, tukaamua kuweka zile sehemu korofi, na isitoshe maroli bado inahitajika. Lakini wakazi wa huku ukiwauliza wasema halmashauri hii ilitenga fungu kwa ajili ya hii barabara, lakini sasa kila akienda kuulizia fungu lile halionekani. Sasa wanaoathirika ni wakazi wa huku, ingawa na sisi tunaotoka Dar es Salaam tunaathirika, lakini kwa kipindi kifupi. Wakazi zaidi wa huku Kulasi ndio wanaoathirika mara nyingi zaidi, kwa sababu akiwa na mgonjwa ni shida, akiwa na mama mjamzito ni shida. Kwa hiyo tukaamua tu kufanya hiyo harambee ya kuja kutengeneza hii barabara. Kero nyingine ya kijiji cha Majengo ni swala la maji. Mimi nina miaka mingi sasa hivi, takriban na miaka 60 sasa, lakini kijiji cha Kulasi Kibaoni maji ni kero, ni kero, ni kero. Maji tunapata kipindi cha mvua, lakini kipindi cha jua ni kwamba wakina mama wanahangaika sana kwenda Magoma kutafuta madumu ya maji. Wakipata kule madumu ni shilingi 500 kusafirisha mpaka huku. Kwa hiyo wanaumia sana kuhusu adha ya maji. Serikali ilichimba kisima kweli, lakini kisima kile kina takriban miaka 2 hakijafunguliwa, bado kimefunikwa tu. Tunaambiwa anatakiwa mkemia aje apime yale maji kama yana magadi kiasi gani yachujwe ili aweze kufanyika kimatumizi. Lakini sasa raia bado anaumia. Sasa kwa sababu Mama Samia ni muelewa na anatoa mafungu baadhi, sio baadhi, kila nchi, lakini sisi kwetu yale mafungu yanaishia wilayani, hayafiki huku kwa wananchi. Hiyo ndio kero kubwa niliyoiona mimi na ndio tufanye tuhamasishe kuleta hiyo harambee ya barabara.
Sasa wewe unaomba kwa Mama Samia?
Ombi langu kubwa kwa Mama Samia, adili na viongozi wake wa halmashauri.
Kwa mfano mbunge, tangu mbunge awe kama mbunge huku hatujamuona. Ukiingia kwenye masuala ya elimu, shule hii ina miaka mingi, takriban tangia mwaka 72 ndio imejengwa. Kuna shule na nyumba za walimu mbili, lakini nyumba ya mwalimu mmoja imevunjika kabisa, kumebaki tu kiwanja. Imebaki nyumba ya mwalimu mmoja, mwalimu mmoja ndio anakaa pale. Walimu wengi sasa hivi ina maana wanapanga sehemu za nje ya Kulasi. Wanapanga Magoma, asubuhi anakuja anafundisha, jioni anaondoka anarudi Magoma. Kwa hiyo hiyo ni kero. Kwa hiyo Mama Samia, tunachokuomba sasa, ujumbe wetu ufike kwako kwamba angalia watendaji wako wa chini, kama mafungu unayatoa kuja huku kijijini, kwa nini kijijini hatupati shule? Shule nafikiri umeiona ilivyo, shule, nyumba za walimu umeziona zilivyo. Kwa maana hiyo haya mafungu huku hayatufikii sisi. Hiyo ndio kero yetu kubwa. Naomba msaada wako Rais.
Okay, Majina yako tena?
Naitwa Twaha Rashid Njuga, ni mkazi wa Kulasi Kibaoni.
Mohamed Omari Kaniki almaarufu Mudi. Naishi hapa katika kijiji cha Kulasi Kibaoni, ni mwanakijiji wa hapa. Kero tunazo nyingi sana kwenye kijiji hichi kama wenzangu walivyotangulia kuongea, lakini kuna kero ambazo tunazo sisi. Tupo kijijini huku tukiongea, ndugu Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu, sisi tunasahauliwa sana watu wa vijijini. Kweli kuna viongozi ambao mmewateua waje katika sehemu kama hizi, kuna ngazi za uongozi kama wenyekiti, sijui madiwani, wabunge, lakini hakuna watu wanaotutembelea na kuongelea kero zetu sisi. Sisi ukituangalia tunateseka na barabara hizi. Hii barabara inatusaidia sana. Wakati wa mvua haipitiki na sasa hivi imeharibika vibaya, lakini tunashukuru kuna wadau ambao wameweza kukaa chini na kutathmini, ambao ni kikundi fulani kiko huko Dar es Salaam, wamekuja hapa wakachanganua, wakatupa mawazo yao, basi na sisi tukachangia nguvu zetu, tukaandaa vifusi, tumefanya kazi hiyo leo. Kwa kweli tunawashukuru sana, lakini tunachokuja kuomba katika upande wetu wa serikali, hebu Mama Samia Suluhu, tunajua unafanya kazi vizuri sana, umsikivu, tunaona kwenye ma TV unachofanya kwa wenzetu. Basi hichi kijiji cha Kulasi Kibaoni ambao ni kata ya Mashewa, tarafa ya Magoma, tunaomba na sisi viongozi waliopo, hasa mbunge wetu, tangu tumemchagua sisi Timotheo Mnzava hajawahi kufika na kurudi huku, ni mbunge wa mjini. Mimi sasa hivi unaweza ukaniambia sura yake nimeshasahau tangu 2020. Simfahamu, labda ni mtu aniletee picha tena niweze kumfahamu. Yaani nahisi kama sina mbunge kwa sababu tangu tumemchagua hapa hajawahi kufika kijiji hichi. Ni mbunge ambaye tunamsikia tunakumuona kwenye ma TV, lakini kurudisha deliver kwa sisi wapiga kula wake hajaturudishia chochote. Sisi tunadhulumiwa vitu vingi. Sasa ni mwandishi wetu wa habari. Tuna kigulio chetu hapa kwenye kijiji hichi kimechukuliwa na halmashauri. Kuna malori yanakuja hapa kuchukua robota, yanachukua za mkonge, lakini sisi hatuna tunachochukua. Tukiwaambia viongozi wetu nini, wanasema halmashauri inachukua kila kitu. Tuna kijibwawa chetu hapo ambayo tumezoea tunaita ziwa, kinaitwa kiko hapo kijiji cha kitongoji cha Kumba ambayo ni kijiji cha Kulasi, lakini kinachukuliwa wote, mapato yanaenda halmashauri. Sisi hakuna tunachofaidika nacho. Basi tumelizika kwa sababu wao wamesema tunaweza chochote kinachoingia halmashauri kinakuja kufanywa gawio, lakini mpaka sasa hivi sisi hakuna tunachopata. Tunaambiwa tu barabara yenu imeingizwa milioni 45, lakini milioni 45 hizi ukiwauliza viongozi asema tukifika kule hatuelewi kinachoendelea. Barabara hii imechimbwa tangu 2020, sasa hivi ina miaka 4, bajeti imewekwa mara ngapi ya serikali? Lakini sisi hatuna tunachokipata. Tuna shule tangu mwaka 72. Hii shule imejengwa mwaka 72, haina mabadiliko yoyote. Tukienda sehemu nyingine tunakuta tunaambiwa sio kuna majengo ya COVID, sijui kuna nini, lakini sisi hatuna tulichokipata. Kwa hiyo tunachoomba Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, tunajua tumemchagua mama mchapakazi. Wenyewe Waswahili wanasema wanaupiga mwingi. Sasa tunataka na sisi tuone hivyo unavyoupiga mwingi, na sisi tupate hiyo huo mwingi unaoupiga na sisi tuupate. Maana mimi nikiambiwa unapiga mwingi sioni. Ili mimi nijue unaupiga mwingi, kijiji hichi cha Kulasi Kibaoni kipate basi kile kinachostahili. Tunaomba uongee nao.
Kama vipi waturudishie kigulio chetu kile, wenyewe tulikuwa tunapata ruzuku. Vyoo vimebomoka watoto, mheshimiwa. Tulijengewa choo cha msaada hapa na mfadhili mmoja anaitwa Makihio. Yule mfadhili alivyojenga kile choo, bahati nzuri, bahati mbaya kikaja kikatitia shimo. Lakini tunachoshukuru ni kwa sababu hapa pana mradi wa mkonge hapa shule ya msingi Kulasi Kibaoni, ndio ulisaidia kwenye ule mpango wa EK. Ile EK wenyewe wanakijiji tulisema kwamba kipate watoto wapate riziki au chakula hapa shuleni kwa sababu ya kuendeleza sisi wenyewe maisha yetu kidogo ni magumu, basi tukachangia kama wanakijiji cha hela ile iweze watoto wanunuliwe chakula wanywe uji hapa wale mchana, lakini imeshindikana. Tukaona hamna choo shule bila miundombinu kama choo hakuna shule, inatakiwa ifungwe. Tukaona tukarudi tena kama wazazi tukae, ile EK ya shule ambayo ilisaidia watoto wale ikajengea mashimo ya choo haya, Lakini serikali tunayo, Shule yetu sisi haina maendeleo yoyote, ilivyo ndo kama ilivyo. Walimu wanakaa sehemu kilomita 10. Hebu niambie, mwalimu anakaa kilomita 10 hadi akija shuleni hapa, si amechelewa? Kuna elimu tena? Tunajua huko kuna mataasisi, kuna vilabu, kuna Simba na Yanga, kuna Azamu, wanachukua vipaji, lakini vipaji hivyo kama hivyo tunavyosema huku kijijini tunasahauliwa. Lakini tunaomba mheshimiwa, serikali pia inafaidika na michezo kupitia vitu vingi. Kwa hiyo michezo inadumisha undugu, inaleta amani, inaleta urafiki popote pale tutakapofika ni mwanamichezo. Lakini sisi huku tuna vipaji, vijana wana vipaji, lakini hamna njia ya kwenda kutoka. Tunaomba mtusaidie kwa hili, Mama Samia Suluhu, tusaidie vifaa vya michezo kama itawezekana, basi sisi tutashukuru sana. Na ndio maana leo tumemwita mwandishi wa habari tuweze kuongea kero zetu. Sina lingine, mimi ni Mohamed Omari Kaniki, mkazi wa kijiji cha Kulasi Kibaoni. Asante sana na kuomba Mwenyezi Mungu aendelee kukulinda. 2025 tuweze kumchagua mama ambaye tumelizika kwa kutusaidia kero hizi tulizomwambia. Asante sana ndugu mwandishi wa habari, nashukuru sana.
Kwa majina naitwa Kimweri Musa Kimweri, mzaliwa wa hiki kijiji cha Kulasi Kibaoni ambacho kiko kata ya Mashewa tarafa ya Magoma wilaya ya Korogwe, jimbo la Korogwe vijijini. Hizi jitihada ambazo watangulizi wangu wamezizungumza kwamba ni kweli ni sisi tumefanya ambao tuko mjini. Kikundi hiki kwa jina tumekiita Kulasi na viunga vyake, ambacho ndio kimefanya hili zoezi baada ya kuona ndugu zetu, wazazi wetu, dada zetu wanateseka na hiki kipande cha barabara cha kilomita 2. Tukaamua kufanya hizi jitihada ikiwemo kumtafuta diwani na mbunge wa eneo hili. Lakini jitihada hizi hazikuzaa matunda. Diwani ametutolea nje, na kwa diwani kwa kweli tumeanza toka 2016 kwa kadhia ya maji hapa kijijini. Lakini diwani hakutujali, alituchukua akatuweka kwenye dustbin, tukaonekana kama sisi ni tatizo kwake kwa sababu tunataka kumnyang'anya nafasi yake ya kisiasa. Hatuna lengo la kuchukua nafasi yake ya kisiasa. Lakini pili, kwa mheshimiwa mbunge tumempigia simu mara mbili na message tumemtumia kwamba tunahitaji kuongea na wewe, sisi ni raia wako, wapiga kura wako, utusaidie eneo letu hili. Lakini mbunge hakupokea simu na hakujibu message zetu. Na hata mheshimiwa Januari, kwa sababu Januari hiki kipande cha barabara anakitumia kwa ajili ya kuja kufanya kampeni, moja ya maeneo yake mheshimiwa Januari hawezi kufika mpaka akitumie kipande hiki. Na yeye tulijaribu kumtafuta ili atusaidie kwa namna moja au nyingine, lakini pia haikuwa na mafanikio. Hawakujibu simu, hawakujibu message. Sasa hii ni kero ambayo binafsi tukaamua kuwasaidia hawa wazee wetu. Mfano manake akitokea mjamzito ni shida. Juzi wamekuja kuleta maiti. Maiti ameishia chini kule barabara kubwa kule. Watu wamejitwika maiti kutoka kule kuleta huku. Lakini diwani yupo, ni diwani wa fashion, manake sio diwani wa kuwatumikia raia wake. Na kama upo utumishi basi inawezekana uko utumishi nyumbani kwake, familia yake na mkewe. Inawezekana huko, hatukatai kuna maendeleo. Lakini binafsi huku hakuna, na hii mwandishi unaiona. Jitihada binafsi tumezifanya kuwatafuta watu wa ITV ili kuweza kupaza kilio, sauti zisikike, Mheshimiwa Rais atusikie. Kwa sababu Dr. Samia kiufasaha tuache, kazi anafanya ipasavyo, lakini huku chini huku hii mikwaju aliyosema juzi wakati anawaapisha wale wateule wake, mimi naamini na halmashauri hii ya wilaya hii ya Korogwe Inabidi ifanyiwe kazi kwa sababu kama walivyosema watangulizi hapa, zinapita gari nyingi kuja kuchukua robota za mkonge pale. Kijiji hakinufaiki na hata mia. Pesa zote wamezihodhi halmashauri. Viongozi wa kijiji wakiuliza wanasema halmashauri, andikeni proposal, proposal zikiandikwa zinakwenda wanakwenda wanaziweka huko chini ya carpet. Sasa halmashauri wananufaika na hivyo vitu ambavyo vinatoka kwenye kijiji hiki. Sasa basi jamani, kweli mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Hizi asilimia wanazochukua halmashauri, kwa nini wasiturudishie wenyewe tukaje tukatengeneza hivi vipande vya mtaa wetu? Viongozi wetu ni shida, halmashauri Korogwe ni shida, kwa sababu wapo viongozi lakini wako ofisini hawapiti. Kama Mheshimiwa Rais, wewe hulali kwa ajili ya kero za Watanzania, inawezekanaje diwani alale? Inawezekanaje mbunge alale? Inawezekanaje mkurugenzi alale? Inawezekanaje mkuu wa wilaya alale? Haiwezekani. Kama rais halali na wewe unalala, kwa nini ulale wakati wananchi wana kero na wewe upo? Hili ni jambo ambalo halikutupendeza, tukaamua kuchukua jitihada za makusudi ili kupaza sauti zetu zifike mahala ambapo panasikika na ikiwezekana hatua nzuri zichukuliwe, hasa kwa rais awatizame hawa wananchi. Kero ya maji kwa kina mama, kina mama hawajatuliwa ndoo ya maji. Mimi nimefika hapa toka jana, lakini toka nimefika hapa maji hakuna wiki nzima, wanahangaika. Maji yanatumika kwenye kambi ya mkonge kule. Kwa hiyo yakija ni machache sana, na asili ya 2016 kumfuata diwani ilikuwa ni diwani wa kipande kile kule, kwamba kule ndio kwenye vyanzo vya maji. Tukasema tushare fikra na mwenzetu, lakini diwani wetu sisi akatukatalia kwa sababu anaona kwa nini tumemshirikisha diwani wa eneo jingine, hii kazi ni ya kwake, na nitaona muone kama ninyi mtafanikiwa katika hili. Hii ni ahadi ambayo ameichukua. Tulituma ujumbe na barua zetu kwake.
Nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu na pia nipende kumshukuru Rais wa Tanzania na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi anazofanya. Ni kazi nyingi, ni kazi kubwa, lakini kweli kama watangulizi walivyosema kwamba kuna kero, kero ni nyingi, hususan barabara kama hii. Pia nishukuru sana wenzetu wa grupu lile la Kulasi na viunga vyake, kwani kero hii wameiona na wameweza kuifanyia kazi japo kwa uchache wao na yale magumu yao waliokuwa nayo. Wamelichukulia kwa sababu ni jambo linawauma, na kero na barabara hii tuseme hata kama inaleta pesa za halmashauri bado ni ibada kubwa sana, kwa sababu hospitali huko huku na hii shule iko huku, yani vitu vingi viko huku. Kwa hiyo mvua zinapokuwa zinanyesha, wananchi wengine wanakosa huduma kupitia barabara hii. Kama wanavyosema halmashauri kuwa watakiwa waangalie kwa jicho la tatu, kwa sababu huku tuna mkonge ambao unaitwa dhahabu nyeupe, lakini kweli sisi kama wananchi wa huku hatufaidiki nayo, kwa sababu kama barabara haitengenezwi ina maana hatuwezi kufaidika na iko kitu. Kwa hiyo tu mimi nimuombe Mama Samia Suluhu Hassan kero za wananchi wa Kulasi, pia pamoja na kumtua mama ndoo kichwani. Tuna upungufu mkubwa wa maji kama watangulizi walivyosema, ni kero kubwa sana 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 ambayo kwa kweli hata sisi viongozi tuliokuwepo huku, japo pamoja na kumsemea Mama Samia, tukibana kwenye haya maswali tunashindwa la kujibu. Lakini na kama walivyosema wananchi kwamba baadhi ya viongozi wanapita tu, ni kweli hayo yapo, lakini sijajua ni taratibu gani wenyewe wanakuwa wanaziweka. Kwa maswali mengi yanakuja, sisi tunawajibia mpaka sasa tunafika mwisho tunachoka. Mimi wananchi nilichokuambia, kwa sababu wanaona tupo wote tunajumuika kwenye kazi za hapa na pale, na haya matatizo yote wanaona tuna kama hivi tulikuwa tumepata msaada na wao, tumekuja tumeshangia asubuhi mpaka saa hizi tuko hapa, tangia saa 12 asubuhi mpaka saa hizi tuko hapa, kutokana na wenzetu wa Dar es Salaam walivyokuwa wametushika mkono na sisi tukaonyesha nguvu zetu kuja kushinda hapa nao kutengeneza hii barabara. Kwa hiyo mimi niwaahidi wananchi kwamba kwa sababu Mama Samia yuko macho na hili kaliona na nyinyi kero zenu kaziona, yeye ni msikivu, ni mama msikivu, mama kwa mtoto kuaga hana kinyongo. Kwa hiyo hili atalifanya, sisi tuweze tu kumwambia kwamba afanye utaratibu kwa viongozi watembee vijiji, kijiji hadi kijiji ili kuona kero za wananchi, na sisi tukose kupata, tupate maswali ambayo ya kuwajibu wananchi, kwa sababu sasa hivi tunakwenda kipindi cha uchaguzi. Ni kipindi kigumu kwetu sisi ambao tunagombea nafasi zetu, japo wanasema kitu ulichokipokonya mwenzako hata kesho kitakuangusha. Kwa hiyo watu wakuangushe kwa mioyo yao, lakini wasikuangushe kwa maendeleo ambayo yanaweza kufanyika. Sisi tunajitahidi kwa pale tunapoweza kwa uchache wetu wa kijiji. Kwa hiyo mimi nishukuru kwamba leo mwandishi habari umefika kijijini kwetu. Kero ni kama wananchi walivyoainisha, kama unavyoona majengo yetu ya shule ya muda mrefu, maji ni tabu. Tangia asubuhi umekuja hapo maji ya kunywa mwenyewe ukaambiwa maji ya kunywa hakuna. Kwa hiyo ndio hivyo kwamba Sisi tuna kero nyingi nyingi kweli. Tukizieleza tunaweza kufika mpaka saa 12 na ikawa bado hatujamaliza. Pamoja hawa ni wachache waliokuwepo hapa.
Majina yako na cheo chako?
Asante ndugu mwandishi. Kwanza kabisa kwa majina mimi naitwa Engineer Joyce Bernard Malekela, ni mhandisi wa maji, niko ofisi za RUWASA Korogwe. Kwa niaba ya meneja wa maji wilaya ya Korogwe Engineer William Mtupa, ni kweli wananchi wa Kulasi wana kero ya maji, na Kulasi ni kijiji mojawapo kati ya vijiji vinne vya kata ya Mashewa, ambapo pale Kulasi kwanza kuna mradi wa maji ambao ulijengwa mwaka 1972 ambao kwa sasa una maji hapo, huduma ya maji ipo lakini haitoshelezi. Na kwa kipindi cha kiangazi maji yanapungua sana kwenye chanzo kwa sababu wanagawana maji pamoja na kiwanda cha mkonge ambacho kiko kwenye eneo lao kijiji cha Kulasi Kibaoni. Lakini sasa serikali kwa kuona hiyo changamoto, mwaka wa fedha huu wa sasa hivi tumeweza kuchimba kisima cha maji kirefu ambacho kinazalisha maji lita za ujazo 16.092 kwa saa, ambapo hayo maji yataweza kuhudumia wananchi kwa miaka 20 ijayo. Kwa sababu kwa sasa ukiangalia population iliyoko pale kwenye kijiji cha Kulasi, kwa sasa uhitaji wa maji ni lita za ujazo 6.08 kwa saa, lakini kwa miaka 10 ijayo watakuwa na uhitaji wa maji wa lita za ujazo 10.5 kwa saa. Kwa hiyo unaona kabisa kisima kilichochimbwa, kisima kirefu, kitaweza kuhudumia watu wa sasa na hao watakaokuja kwa miaka 20 ijayo bila kuwa na upungufu wa maji. Na kwa mwaka wa fedha 24/25 serikali kwa kupitia viongozi wa serikali, Mheshimiwa mbunge ametusaidia kuweza kupushi na tumeweza kupata tenga bajeti ya shilingi milioni 350 kwa ajili ya kuweza kuendeleza kile kisima ambacho tumekichimba mwaka huu wa fedha. Kwa hiyo maana mwakani tutakuwa tuna ujenzi wa mradi pale kwa maana ya kurekebisha ile miundombinu ya mwaka 72, lakini pia kujenga pump house, kufunga pampu, kujenga tenki nyingine jipya kwa sababu lililopo halitoshelezi, ni la mita cubic 50 kwa sasa hivi. Kwa hiyo pia tunaweza kuongeza maji mengi zaidi. Kwa hiyo ina maana kero ya maji pale Kulasi inakwenda kuisha kabisa kutokana na bajeti ambayo tumeitenga mwaka huu wa fedha, mwaka ujao wa fedha mwaka 24/25. Wito wangu kwa wananchi wa Kulasi Kibaoni, kwanza wawe na uvumilivu, serikali yao ni sikivu sana, kila wanapopata sauti serikali inasikia, na tunamshukuru Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuweza kusikia kero ya wananchi na kuifanyia kazi kwa wakati. Walipiga kelele kweli kabisa mwaka jana, walikuwa hawana maji na ndio maana zikaletwa fedha kwa ajili ya kuchimba kisima kirefu, na sisi tumetekeleza, tumechimba kisima kirefu. Lakini kwa sasa tunaomba wao wavumilivu kwa sababu miradi ya maji inatekelezwa kwa awamu. Kwanza tunatafuta vyanzo vya maji, tukishavipata tunasanifu, baada ya kusanifu tunajenga. Kwa hiyo tulitafuta chanzo cha maji tumekipata, sasa hivi tunasanifu pamoja na kujenga. Kwa hiyo mwaka ujao wa fedha wategemee kupata maji mengi salama ya kutosheleza. Joyce Bernard Malekela ni mhandisi wa maji ofisi za RUWASA Korogwe.
Kwa majina naitwa Mhandisi Zakayo Justus Magoro, kaimu meneja wilaya ya Korogwe. Kulingana na changamoto ya barabara ya Kulasi Kibaoni Songea, ile barabara ina urefu wa kilomita 5 na tumeingiza kwenye mpango wa bajeti wa mwaka wa fedha 24/25. Kwa hiyo tutaifanyia matengenezo katika mpango wa bajeti hiyo inayokuja katika mwaka wa fedha, lakini kwenye matengenezo ya road fund, na maanisha maintenance, matengenezo ya fedha ambazo zinapatikana kutoka katika mfuko wa barabara.
Mheshimiwa, labda tunaenda kipindi cha mvua. Sasa je, wananchi wa pale ni kipi wategemea sasa?
Kulingana na sasa, kwa sababu barabara inapitika lakini ina changamoto ndogo ndogo, kwa hiyo tuwahakikishie barabara hiyo itafanyiwa matengenezo kabla haijakatika, na kwa sababu tumeingiza kwenye mpango huo wa matengenezo, kwa hiyo tuhakikishie wananchi kwa barabara itatengenezwa yote kilomita 5 katika mwaka wa fedha huo unaokuja.
Sasa labda una wito gani kwa wananchi wa maeneo yale pale hususan kwa kulinda zile barabara pia zinapotengenezwa, wewe ni kipi unawaambia?
Mimi nipende tu kuambia wananchi wawe na subira, lakini uharibifu mdogo mdogo unaotokea na wao wanakuwa wana uwezo wa kutatua kabla fedha ya serikali ijaja, waweze kutatua, lakini tutakapopata fedha ya serikali tutaweza kutengeneza na itapitika kwa kipindi chote.
Okay, majina yako tena na cheo chako.
Kwa majina naitwa Mhandisi Zakayo Magoro, kaimu meneja wilaya ya Korogwe.